Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora kwa ajili ya kukupatia update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe ili kuja karibu au kwa mwanachama wetu. Vile vile unaweza ukatana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa poa sana, maana kadri tunapokuwa tunapost habari zetu itakuwa rahisi kufikia wewe mpenzi mfuatiliaji wetu kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ni juu ya ripoti au taarifa ambayo inamuhusu bosi wa EFM na ETV bwana mkubwa Majizo kuzungumziwa sana juu ya kupoteza kundi la Misso Misondo au kuwatelekeza, na ni kitu ambacho kinasambaa sana kwa mitandao ya kijamii kwamba Majizo amewatelekeza Misso Misondo, na hii ni baada ya kuwatoa huko kwao Bushi kuja Dar es Salaam. Amepiga pesa tu za mwanzo mwanzo, lakini hivi sasa kama vile anaonesha kuwatelekeza vile, na hii ni kauli ambayo inaenea sana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii baada ya picha kusambaa kuonesha wazee wa makoti bwana ambao wapo chini ya bwana mkubwa Misso Misondo kuwa hivi kama amelala hivi kwenye studio za bwana mkubwa Majizo. Ule ulalaji umeonesha kwamba kama ni watu ambao wamepigwa na life hivi au ni watu ambao wanatumikishwa sana au wanatumikishwa katika swala zima la kuwaingizia kipato watu wengine, lakini wao wamekuwa ni watu ambao wanapata ujira mdogo sana. Ifahamike kwamba watu wakubwa bwana wamekuwa ni watu ambao wanapenda sana kutembelea upepo wa watu ambao wana trend, na badala yake baada ya kupita na upepo wao wanakuwa wanawatumia tu katika swala zima la kupata pesa, lakini kipato ambacho wao wanawalipa kinakuwa ni kidogo sana. Ifahamike kwamba Misso Misondo wakati wapo huko kwao Lindi huko wamekuwa ni watu ambao wanafanya poa sana, no, ni Mtwara, wamekuwa ni watu ambao wanafanya poa sana, lakini walipokuja kuchukuliwa na bwana mkubwa Majizo walitrend mwanzo mwanzo baada ya kuchukuliwa, lakini tunaona hivi sasa wamekuwa ni watu ambao sasa kama vile hawazungumziwi sana kama vile mwanzo, upepo wao kama vile umepotea hivi, na hii ni kutokana na kauli ambazo zinaenea kusema kwamba Majizo amekuwa ni watu amini ni mtu ambaye anawatumia watu kimaslahi yake na wala hawapati chochote kile. Kwa hiyo ni watu ambao kama vile wamekuwa wamestuka juu ya hiki ambacho kinaendelea. Kwa hiyo ni tukio ambalo for sure linaendelea kuspread sana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii kuonesha kwamba Majizo amewatelekeza Misso Misondo huko kwa Dar es Salaam baada ya kuwatoa huko kwao Mtwara. Ni kitu ambacho kinaendelea kusambaa sana kwa mitandao hiyo ya kijamii kudai ya kwamba kwa nini wamekuwa watu ambao wanawachukua watu ambao wana upepo katika swala zima la kutrend, lakini inapotokea ule upepo wao unaanza kupungua, wameonekana kama vile wanawatelekeza hivi. Sio hawa tu, wamekuwa ni watu wengi sana ambao wana trend sana, mbadala wake wanakuja wanalalamika kwa mitandao ya kijamii ya kwamba mabosi ambao wamewachukua kufanya nao kazi wamekuwa wakiwanyanyasa, wamekuwa wakiwalipa ujira mdogo, mbadala wake kile ambacho wanakipata kinakuwa tu ni usupastar tu ambao hauna faida yoyote ule. Na ndio hichi ambacho kinaonekana hata kwa hawa Misso Misondo, kwa bwana mkubwa Majizo, wamekuwa ni watu ambao kama vile wanatumika tu, lakini hamna kinachoendelea, na ndio maana wamekuwa ni watu ambao wameanza kuchoka hivi sasa, na tunaona wameanza kupotea kiukweli, wameanza kupotea kwenye tasnia ya mziki. Kwa hiyo bwana mkubwa Misso Misondo tutegemea kwamba mwaka 2024 kama asipotafuta ubunifu mwingine au kama asipofanya kitu kingine chenye ubunifu zaidi ya hiki ambacho anakifanya, kiukweli watu watamsahau kutokana na hiki ambacho kinapotiwa na kueleza kwamba tayari upepo wake umeanza kukata. Ni tukio ambalo linasambaa sana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media, unadhania kwamba hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii kwamba Majizo kama vile amelitelekeza kundi la Misso Misondo baada ya kuonekana kama vile wanapata mateso vile ya kuwa wanapambana sana, lakini ujira umekuwa mdogo? Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. Nashukuru kwa time yako mwanzo mpaka hapa ambapo tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho update hii ndio mwanzo update nyingine kali zaidi ambazo zina trend kila siku ndani na nje nchi Tanzania. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno andika subscribe, vivyo unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa poa sana, maana kadri tunapokuwa tunapost habari zetu itakuwa rahisi kufikia wewe mpenzi mfuatiliaji wetu kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Biomedia. Baki nasi for more information.